Hotuba ya Rais Ruto mosi imetuonyesha ni namna gani sisi ni ndugu wa kweli, ni namna gani ana dhamira ya kuendeleza ujirani wetu katika masuala ya kushirikiana katika uwekezaji, lakini ni namna gani ambavyo na yeye amezungumzia Watanzania na Wakenya kutokubali kugombana kwa sababu yoyote ile, na amesema wazi kwamba adui yetu sisi si wa Kenya, ana adui wa Mkenya si Mtanzania. Adui hapa ni kupambana na umaskini. Na ameenda mbele zaidi na akasema mnaweza mkagawana rasilimali, lakini hamuwezi kugawana umaskini. Kinachopaswa nchi hizi mbili kushirikiana katika kuwekeza, kushirikiana katika kuibua fursa mbalimbali ili ziweze kunufaisha nchi zote mbili na ili ziweze kuwainua Watanzania, Wakenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kiuchumi. Lakini vile vile kama ambavyo umeona bado tumesisitiza amani na utulivu katika nchi zote mbili ili huo urafiki wetu, huo ujirani wetu, huo ushirikiano wetu wa kiuchumi utaweza kufanikiwa kama nchi zote hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zikiwa na utulivu. Na amezungumzia sisi ni nchi ambazo tunategemeana. Amezungumzia kuna makampuni 500 ambayo yako hapa nchini. Amezungumzia uwekezaji ambao umefanywa wa dola bilioni 1.7 hapa Tanzania. Lakini amezungumzia zaidi ya dola milioni 300 ambazo zimewekezwa wapi Uganda. Na bado alikuwa anatolea mfano ni namna gani pia aliweza kumuondoa mwekezaji Mfaransa akakubali Mtanzania na Wakenya walivyooji akajibu. Kwa hiyo unaona ule undugu ambao uliasisiwa na marais wetu Jomo Kenyatta na rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, leo Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wanayaongoza mataifa haya mawili, wanaiongoza jumuiya ya East Africa kuendelea kushirikiana, kuendelea kupendana kwa maslahi ya vizazi na vizazi katika nchi zetu.